Mheshimiwa Hamis Mohamed Mwinjuma atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate. Mheshimiwa Mariam Nassor Kisangi ajiandae.
Mheshimiwa Spika kwa kuniona na kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye bajeti ya wizara hii ya maji na nipate kuleta salamu za wananchi wenzangu wa Muheza kwa serikali yao. Nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali na uwezo wa kusimama mbele ya bunge lako tukufu leo, na niwashukuru sana wananchi wa Muheza kwa kuendelea kunipa ushirikiano, imani na kunitia moyo kijana wao niendelee kuwapambania. Awali ya yote nimshukuru Mheshimiwa Rais. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kututeulia na kuwaacha vijana wake aliowatuma kwenye wizara hii ya maji, akawaacha waendelee kufanya kazi aliyowatuma, kazi ya Watanzania. Nitumie fursa hii kumpongeza ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu Alhabibi Jumaa Hamidu Aweso, kidume kweli kweli, kwa kazi kubwa anayoifanya. Pia vile vile nimpongeze Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi, engineer, naibu waziri, na Engineer Anthony Sanga na Nadhifa Kemikimba na wasaidizi wao wote kwenye wizara hii. Mheshimiwa Spika, mimi nina mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhusiana na bilioni 6.05 ambazo wilaya ya Muheza imezipata kwa miezi 18 hii ambayo mimi ni mwakilishi wao. Mheshimiwa Spika, bilioni 6.05 ni fedha nyingi na siwezi kukapcha zote kwa mnyumbulisho wake jinsi zilivyoenda kutumika, lakini nina matukio mawili matatu ambayo nataka kuyataja. Kwanza, tulipokea milioni 300 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu kwenye kata Tanganyika, majengo ya ndani na Masuguru, ambazo zilienda kubadilisha mabomba kwa sababu tulikuwa na mabomba ya chuma yaliyooza ambayo yalikuwa hayapitishi kabisa maji na hata yanapopitisha maji mengi yalikuwa yanamwagika njiani. Na hela hii imeenda kufanya kazi inayostahili. Pia tumepata milioni 150 kuimarisha miundombinu kutoka NHC kwenda Mdote, milioni 700 kwa mradi mpya wa kata ya Kwemkabala ambayo ilikuwa haijawahi kuwa na mradi wowote. Tunatarajia kupokea milioni 370 kwa mradi wa Muheza Estate wakati wowote, na tumepokea bilioni 1 kwa ajili ya mradi wa maji taka na mkandarasi yupo kazini, na miongoni mwa mambo anayofanya ni kutujengea sehemu ya kuhifadhia maji taka, lakini pia kutununulia gari la maji taka na miradi mingine midogo midogo kama kuweka vyoo, matundu 8 ya vyoo kwenye shule ya sekondari ya Bonde, 8 ya vyoo kwenye shule ya msingi niliyosoma mimi ya Mdote, na matundu 6 kwenye soko jipya la Michungwani. Vile vile wiki iliyopita tu tumepokea milioni 408 kwa ajili ya miundombinu, mabanda ya Papa kwenda Ngwaru milioni 91, Makete kwenda Masuguru milioni 38, Swafa kwenda KKKT milioni 33, majengo ndani maeneo ya Elephant milioni 40.7, Tanganyika milioni 119, majengo ya nje ambapo panahitaji milioni 220 kwa sasa pamepata milioni 70, na nategemea nitaenda kugonga mlango kwa mzee wa mnara Engineer Anthony Sanga na ataniongezea fedha hizo wakati wote mradi huu uende kukamilika. Na hiyo ni kwa mjini. Pia kwa Ruwasa tumepokea fedha PBR milioni 735.3, mfuko wa maji bilioni 1 na mradi wa Uviko milioni 506 ambao umeenda kutekeleza mradi wa Mizembwe ambao kwa sasa umefikia asilimia 86 na tarehe 20 wananchi wataanza kupata maji. Wiki ijayo tunasaini pia mradi wa Mbomole Sakale ambao unagharimu milioni 664, mradi wa Kotango milioni 591 na DDCA wanatuchimbia visima karibu 20 kwenye kata za Kilulu, Mtindiro, Mkuzi, Tingeni, Kwebada, kwa Kifua, kwa Fungo na Makole ambao wanaanza hivi karibuni. Kwa mdimu wao umeshakamilika na unatoa maji na Kilongo imefika asilimia 83, na mwezi ujao vijiji 6 vitaanza kupata maji. Mheshimiwa Spika, nimetaja yote haya sio kwa sababu na najua nilikuwa na uchache wa muda, kwa sababu sitaki kuwekwa kwenye kundi lile analolisema Mheshimiwa Waziri la mioyo isiyo na shukrani ambayo inafifisha yaliyo mema. Mimi nimeyasema haya ili Mheshimiwa Waziri ajue kwamba tunamshukuru, lakini tuna mapendekezo. Mheshimiwa Spika, bilioni 6.05 ni fedha nyingi. Ukiniuliza kama zimefika, zimefika. Ukiniuliza kama hali ya upatikanaji wa maji wilayani Muheza imeimarika, nitakwambia imeimarika.
Kutoka 50% kipindi cha masika mpaka 18% wakati wa kiangazi ilipokuwa mwaka 2020, mpaka sasa 65% kipindi cha masika mpaka 50% kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo tumepiga hatua, lakini ukiniuliza kama nafikiri bilioni 6 zimefanya kazi niliyokuwa naitarajia kichwani kwangu, nitakujibu hapana. Ningetegemea bilioni 6 zitengeneze sio tu kwa kuonekana kidogo tofauti ya ilivyokuwa 2020 na 22, lakini zifanye upatikanaji wa maji wilayani Muheza na angalau ufike ile kiwango cha kitaifa cha 74%. Kwa hivyo naamini Mheshimiwa Waziri atanisikia nikiomba kutoa mapendekezo ya kwamba fedha hizi zinapopelekwa kwenye wilaya basi ziangaliwe, zikaguliwe sawa sawa ili kuhakikisha kazi zilizopangwa kufanyiwa inafanyiwa kweli na hatui na miradi chefu chefu tena. Mheshimiwa Spika, jambo la pili nililotaka kulisema ni kuhusiana na mradi wa miji 28. Kusema kweli mimi sijawahi kuongea na Mheshimiwa Waziri au Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na nikamaliza maongezi yangu hata kama yalikuwa yanahusu kitu kingine nisiulizie mradi huu. Mradi huu uliwapa matumaini mengi akina mama wa wilaya Muheza na miji mingine 27 ambayo inakwenda kufaidika nayo, na umetumia muda mrefu sana, una miaka 8 sasa haujatekelezeka. Lakini taarifa ambazo nimezipata mpaka mwisho ambazo ni za kutia moyo kusema ukweli, naamini kwamba mradi huu sasa unakwenda kutekelezeka na haubaki tena kwenye makaratasi. Nafahamu hili la signing ceremony lipo juu ya viwango vyetu vya mishahara wote, sio sisi wabunge kama wabunge na nyinyi kama wizara, lakini Mheshimiwa Rais ratiba yake sio rafiki sana na ana mambo mengi. Tunaomba kila nafasi mnayoipata, kama ambavyo sisi wengine tulikuwa wasumbufu kwenu, mumkumbushe Mheshimiwa Rais, mumuombe na mumuulizie kuhusiana na mradi huu. Najua kama kuna wakati akina mama wa nchi hii wanaamini kwamba matatizo yao ya maji yanakwenda kuisha, ni wakati huu ambapo nchi hii ina rais mwanamama. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuomba tena mumkumbushe, mumuombe na mumuulize kwa unyenyekevu mkubwa Mheshimiwa Rais kuhakikisha sherehe hii inafanyika haraka na mradi unakwenda kuanza. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kauli mbili. Swala la upatikanaji wa maji halifai tena kuwa swala la kisiasa, linafaa kuwa swala la kibinadamu. Watu wetu wengi wanafikiri mradi huu uko kwenye makaratasi na tunawaletea siasa tu kwenye masuala ya utekelezaji wa mradi huu kwa sababu umechukua muda mrefu. Naomba kama kuna uwezekano masuala ya upatikanaji wa maji kuanzia sasa yawe ni masuala ya kibinadamu, na kama linaweza kutusaidia huko mbeleni kwenye siasa zetu basi lifanye hivyo. Mheshimiwa Spika, najua umeshawasha maiki, nikushukuru, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Asante sana.
Naunga mkono hoja.
Asante sana.